Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba zidisha moyo wa uvumilivu ili nisiweze kuchukua maamuzi ya kujiua mimi mwenyewe, na vile vile nisije kuchukua maamuzi ya kumuua mtu mwingine.
Naomba unisamehe mume wangu kwa yote niliyoyafanya. Kuna muda nahisi haikuwa akili zangu. Hata kama ni tamaa, sikupaswa kutembea na baba yako. Naomba unisamehe ili Mungu naye anisamehe. Asije akaenda kuniadhibu. Naomba usiniache, bado nakupenda. Nisamehe.
Mimi tayari nilikwisha kusamehe zamani tu, ila kuishi humu ndani, labda uwe mke wa baba yangu, lakini sio mimi. Jambo la msingi ni wewe kupaki mabegi yako na kila kitu kilichokuwa cha kwako, uweze kurudi nyumbani kwenu. Na vile vile nitaleta talaka zote tatu nyumbani kwenu.
Naomba unisamehe.
Maisha haya, maisha haya ni machungu na maumivu. Maisha haya.
Karibu.
Oh, asante.
Karibu ukae. Hapa ndio nyumbani kwangu.
Asante.
Welcome at my home. Hapa ndio nyumbani kwangu. Ninaishi na dada wa kazi pamoja na kijana wangu anayenisaidia shughuli ndogo ndogo. Ila sina mume. Karibu sana.
Hongera. Pazuri sana.
Somehow. Thank you. Wait kidogo. I'm coming, okay? Feel at home. Oh, pole.
Sorry. I don't know what I will think. Please forgive me.
We're out.
Najua unapitia kipindi kigumu sana. So, usijali.
Langu la samaki mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta
Mende kweli kutoka mdogo wangu tumbo moja, siku mazaliwa amezidi.
maisha haya ni machungu na maumivu, maisha haya, maisha haya, maisha haya.
Mimi leo nishare na mdogo wangu mwanamume mmoja kweli. Sijawahi kutegemea.
Mambo. Mbona unaonekana ufurahie vinywaji ambavyo umeagiza mwenyewe?
Sikize nikwambie, wanaume wote ni maumbwa tu, hata wewe uliokuja unakuona ni mbwa vile vile. Afu ujue ni tabia ya mbwa, harufu kali kwake huwaga anaibwekea sana, kishazoea tu hawezi kubweka hata siku, habweki tena, namwangalia tu.
Lakini unajua sio kila mbwa ni mbaya. Ila inategemeana na muda ambao amekutana na huyo binadamu. Lakini sijui huyo mbwa wako wewe kakufanya nini? Lakini mimi sio mbwa mbaya. Mimi naweza nikawa mbwa mzuri sana kwako.
Tena nimechukua chumba hapa hapa, naomba unisindikize chumba namba 19, nataka nikapumzike. Au maswala sio ya kunijua, sio kunifahamu, siku nyingine. Maana mende ni mbwa kama wanaume wengine, na wanaume wote hapa duniani wote ni mambwa tu, tabia yao ni moja.
Sawa? Twende nikupeleke. Maana mimi ni mbwa mtiifu.
Niache. Niache. Tuli niache.
Naomba unisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu, nisamehe mimi, nisamehe.
Tuli niachie. Tuli niache.
Nisamehe.
Pepe, kuna nini? Kwani unaona?
Yes mama. Ni kweli nilikuwa kipofu, lakini kwa sasa ninaona. Nikiwa kipofu na hata nilipokuwa mzima pia nilipoanza kuona, baba yangu na mke wangu walikuwa wanafanya unyama na uchafu muda.
Ni uchafu gani huo?
Pepe, naomba unistiri mwanangu. Naomba nistiri babako.
Pepe mwanangu, naomba nieleze kila kitu ili tujenge palipobomoka.
Mama anapaswa kujua kila kitu.
Wanaume tumeumbwa na kolomezeo mwanangu. Yastiri maneno hayo.
Hapana. Ma, Nilipokuwa kipofu na hata nilipoanza kuona, baba yangu na mke wangu walikuwa wanatoka kimapenzi.
Mungu wangu. Msisili. Ah!
Usharibu ndoa. Nilikwambia nistiri babako, lakini hukutaka kunisikia.
Dadi, sio kukuharibia tu, na vile vile unapaswa kujua kwamba wewe ni mnyama, wewe ni simba, wewe ni chatu, wewe ni chui unayetudanganya na ngozi ya kondoo.
Lakini tungekaa kama wanamume, tungezungumza, tungeamaliza.
Tuli, ondoka, kila kitu nitakuletea nyumbani kwenu ikiwemo na talaka yako. Kwenda. Tuli, ondoka.
Wait. Come. Kama wewe ni mwanaume rijara, nataka uitumie fursa. Sitaki pesa yako. Ifumue hadi iweuke, yaani pelekee moto hadi iungue. Come.
Kinachoniumiza ni kwamba mpaka sasa sijui yuko wapi, na sijui kama yu hai au amekufa. Vile vile ni mjamzito, mimi nahitajika kuitwa baba na mimba anayo yeye, kumbuka. Na pia ukiachana na hayo, unajua alikuwa na mapenzi ya kweli, na alinipenda katika hali zote, nikiwa sina na hata nikipata pia. Hicho ndo kinaniumiza zaidi.
Sam, unatakiwa ushukuru Mungu kwa sababu katika kipindi kigumu unachopitia imetokea mwanamke ambaye mwenye mapenzi ya dhati, na ninaahidi nitakupenda kwa hali zote, hata ikitokea ukampata mkeo bado nitaheshimu ndoa yenu. Karibu. Oh, jembe langu.
Wewe mwizi, kibaka, nitakuvunja vunja, nadhani unanifahamu vizuri. Rudi ulikotoka.
Bi mkubwa. Mama.
Ui, Mungu wangu. Hey.
Pole sana.
Asante.
Najua unapitia kipindi kigumu sana. Ila mimi nikushauri tu, punguza mawazo. Unaweza ukahatarisha afya yako, na vile vile tunaweza tukakupoteza kabisa.
Pepe, unajua uchafu aliofanya baba yako na mke wako kwangu unaniumiza sana. Yaani moyo wangu unaniuma, ni bora angeenda kufanya nje, lakini sio kufanya ndani. Hivi unajua mimi sijazeeka eh? Ninao uwezo wa kutembea na kijana mdogo kama wewe na nikafanya mpaka babako aumie.
Yeah. Ooh. Mm. Chozi langu la samaki mvuvi halioni, moyo unavuja damu, kuishi tena sitamani, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia hakuna, kukicha afadhali ya jana, maisha machungu sana, najikuta kwenye jangwa, wa kunisaidia